Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Alhamisi ya tarehe 2 mwaka 2017 ameweka jiwe la msingi la kiwanda cha kutengeneza vigae yani tiles cha kampuni ya Goodwill Tanzania Ceramic Limited kilichopo katika wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani. Kiwanda hicho kikubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati ambacho ujenzi wake umegharimu dola za Kimarekani milioni 50 kwa awamu ya kwanza, ambacho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha mita za mraba 80,000 za vigae kwa siku, kitazalisha ajira za moja kwa moja zaidi ya 1,000 na ajira zisizo za moja kwa moja 2,000. Mara baada ya kukagua kiwanda hicho ambacho jengo lake kulikofungwa mitambo ya kutengeneza vigae hivyo lina ukubwa wa zaidi ya kilomita 1, Rais Dr. Magufuli akazungumza na wananchi.
Kiwanda kikubwa sana kweli, nimefurahi. Kama ni siku ya leo nimeanza kwa raha, kwa sababu sikutegemea Mkuranga pawe na kiwanda kikubwa cha namna hii. Nimetembea zaidi ya kilomita 1 bado sikufika mwisho. Kwa hiyo kuingia kiwandani tu ni zoezi tosha. Kwa hiyo napenda nishukuru sana Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya ya Mkuranga na watendaji wote pamoja na serikali ya China kwa kuweza kuvutia wawekezaji hawa ambao wamekuja kuwekeza kiwanda kikubwa sana. Nilipokuwa nikipita nikiomba kura, ndugu zangu wananchi wa Mkuranga na Watanzania kwa ujumla, ahadi yangu kubwa ilikuwa ni kuifanya Tanzania kuwa ya viwanda. Unapokuwa na viwanda katika nchi na katika historia za kimataifa zote, hakuna nchi yoyote duniani ambayo iliweza kuendelea bila kuwa na viwanda. Usipokuwa na viwanda usitegemee kuendelea. Unapokuwa na viwanda vingi, hicho nacho ni kipimo kimojawapo cha maendeleo, kwa sababu unapokuwa na kiwanda una uhakika wa vijana wako na wananchi wako kupata ajira. Lakini si ajira tu, una uhakika wa serikali kupata mapato. Lakini si kupata mapato tu na kupata ajira, lakini mtapata pia mapato hata ya kutoka nchi zingine. Badala ya ninyi kuwa mnapeleka mazao ya kilimo mnauziwa kwa bei ya chini, mtapeleka mazao ya viwandani na kuuza kwa bei ya juu na kupata fedha nyingi. Kwa hiyo ndio maana nimesema mimi nimefurahi sana na siku ya leo naona imeanza vizuri hapa Mkuranga. Kiwanda hiki kitatoa ajira ya watu kati ya 1000 na 1500 watakao kuwa wanaingia kwenye kiwanda hiki kwa siku. Lakini si hao tu watakao kuwa wanaingia kwenye kiwanda hiki, lakini kuna watu wengine watakao kuwa wanaajiriwa kule wanakotoa hizi material, wanahusika kuchimba limestone, mchanga na kadhalika, wale nao watapata ajira huko. Lakini huko huko pia mamalishe na mamantilie nao watauza hata katumiwa, hata korosho, hata wali, naye atapata ajira. Lakini inawezekana hata watakao kuwa wamekuja hapa, wapo wengine wataendesha hayo malori, lakini wapo wengine watashiriki makampuni ya ulinzi. Fedha zingine zitapatikana, zitaenda kwenye halmashauri. Halmashauri nayo itatoa ajira. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta katika kiwanda kimoja kimetengeneza ajira zingine zikafika hata mpaka 5,000. Na ndiyo maana mimi nashukuru sana. Kiwanda hiki kitakuwa kinatumia gesi yetu ya asili ya ethane, na nimeona Injini zote zinaendeshwa kwa gesi inayotoka katika nchi hii. Lakini si gesi tu. Kiwanda hiki kitatumia raw material zinazotoka maeneo hapa zaidi ya 95%. 5% tu ndio itatoka China. 95% inatoka hapa. Na ndio maana Mheshimiwa mbunge hapa alipozungumza kwamba wanahitaji hela hela, nikasema mbona hela sasa zimeshakuja? Kwa sababu mchanga mtakuwa mnauza, zamani mlikuwa hamuuzi na kadhalika. Kwa nini hizi sasa zisitumike kutengeneza hospitali na vitu vingine? Au hizi zitaliwa tu kwenye halmashauri? Lakini sijui. Lakini kikubwa ni kwamba kupatikana kwa kiwanda hiki ni kitu muhimu sana. Na mimi napenda sana kumpongeza mwekezaji wa Goodwill pamoja na serikali ya China. China ni marafiki zetu sana kwa kuamua kuja kujenga kiwanda kikubwa cha mfano wa aina hii hapa Mkuranga. Siku zote tiles zimekuwa zikiagizwa kutoka China na kutoka maeneo mengine, wakati material ya kutengeneza tiles yako hapa. Wenzetu hao wa China wameamua sasa, badala ya kuwa wanatengeneza tiles kule kwao halafu tunafata, tunalipia usafiri, tunalipa kodi, tunatengeneza ajira kule kwao, wao wanakuja na watu wachache, halafu ajira zinatengenezwa hapa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Mkuranga, hii ni nafasi ya pekee. Hamuwezi mkapata wote ajira, lakini nina uhakika percentage kubwa mtafaidi na ajira hii. Kiwanda hiki tukitunze. Lakini pia kwa ndugu zangu wa Mkuranga, tutunze na amani yetu. Panapokosekana amani, wawekezaji hawa hawawezi wakaja kuwekeza hapa. Mara wanasikia juzi mtu amepigwa risasi, mtu amefanya nini. Haya si mambo mazuri sana. Na bahati nzuri wanaofanya hayo mambo tunakaa nao. Wengine ni watoto wetu, wengine ni waume zetu, wengine ni dada zetu. Ni lazima ndugu zangu wa Mkuranga na wa mkoa wa Pwani, kwenye maeneo ambapo pamekuwa na watu majambazi jambazi hivi, tuwafichue. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kama alivyozungumza Waziri wa Mambo ya Ndani siku ile, hawatapenya. Hawatapenya. Nasema hawatapenya. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko imara. Naona hapo walikuwa wanajaribu kupiga mruzi tu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Mkuranga na Watanzania kwa ujumla, tunahitaji uwekezaji, na uwekezaji ni lazima uende mahali palipo na amani. Tutakapopata ajira hapa, tutakuwa tunapata hela, tunalipwa kwa mwezi, tutazipeleka kwenye maendeleo. Nilipokuwa nikitoka Dar es Salaam ninaingia katika mkoa huu, mkoa wa Pwani sasa hivi ni tofauti na miaka ya nyuma. Kila mahali kuna viwanda. Nimetoka kule, nilipotoka tu kule Mbagala, ukigeuka nyuma mbele kushoto unaona kuna majengo yanajengwa ya viwanda. Ukigeuka huku nimeona kuna viwanda karibu vitano njiani. Na kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viwanda vikubwa vikubwa katika mkoa wa Pwani sasa vimefika 83. Ukijumlisha zote viwanda karibu 200 na kitu. Na kupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tunapenda viongozi wa namna hii. Lakini nakupongeza sana Mheshimiwa Mbunge. Unafanya kazi.
Inawezekana wengine watakuchukia, lakini haya matunda ni pamoja na wewe pia. Na wazuri saa nyingine huwa hawapendwi kwenye maeneo yao, wasione vyaelea vyaundwa. Sisi Chama cha Mapinduzi tuliahidi na tunataka ahadi hiyo itimilike, na ndiyo maana tunasisitiza Tanzania ya viwanda inawezekana. Wapo watu wengine walisema hizi ni ndoto tu, haiwezekani kiwanda vikajengwa. Sasa muwalete hapa Mkuranga, kama hawaoni hata waguse tu yale mamashine, kwa sababu atagusa kuanzia hapa mpaka ndani zaidi ya kilomita 1. Akiona amechoka hapa, aenda akaangalie marundo ya mamichanga yale na limestone. Hayakuletwa kwa ajili ya maonyesho, yameletwa kwa ajili ya viwanda. Napenda ndugu zangu wa Mkuranga, ninyi mkawe mabalozi wazuri wa wale wengine ambao hawaamini kwamba Tanzania tumeamua kuanza kutengeneza viwanda. Hawa Wachina walioko hapa wameacha familia zao kule, wamekuja hapa kuja kuwekeza. Kwa hiyo sisi wa Mkuranga tuwape sapoti. Vijana wetu watakuwa wanamaliza shule zao wanakuja kupata ajira, na wamesema wanakipanua tena fezi nyingine. Na nataka nimueleze, na nilikuwa namueleza Mheshimiwa Balozi wa China kwamba hii kampuni ya Goodwill wasihangaike kwenda nchi nyingine tena, hapa ndio wamefika Mkuranga. Walikuwa wananiambia jua nataka kuangalia nchi nyingine, nikasema hakuna sababu ya kwenda huko, jengeni hapa maviwanda mengi, kwa sababu kwa bahati nzuri Tanzania ni mwanachama wa East Africa Community. Soko la ndani ya East Africa Community ni watu milioni 165. Kwa hiyo watauza kwenye soko la East Africa Community. Lakini Tanzania pia ni mwanachama wa SADC. Ni soko la watu milioni 400. Kwa hiyo ukijumlisha 400 na 160 una karibu soko la watu zaidi ya milioni 500 na kitu, na bado tunazaa. Kwa hiyo wana uhakika na soko kwa ajili ya bidhaa zao. Lakini kama Tanzania wana maeneo mengi, na mkoa huu wa Pwani maeneo Mheshimiwa mkuu wa mkoa amezungumza, wajenge tu, wajenge mpaka baharini huko, na gesi ipo. Na walivyokuwa wakinieleza teknolojia yao, haya material ya kutengeneza tiles wanayahiti, wanayachemsha mpaka temperature 1200 degree centigrade. Huu ni mfano mwingine kwa Watanzania, kwa sababu tumekuwa tukiibiwa, na narudia kusema tumekuwa tukiibiwa kwenye dhahabu zetu. Tunachukua mchanga tunausafirisha mpaka nchi nyingine ya mahali fulani, hati wakachambue wakatoe dhahabu iliyomo na titanium na vanadium na nini, wanachambua wanavibakiza huko na mchanga wanabakiza nao huko huko, wanakuambia hatukupata kitu, wakati swala ni kuchemsha tu kwa ajili ya separation method kwa kutumia boiling point. Nilikuwa namueleza katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda, sasa hakuna kusafirisha mchanga, waache mchanga ukae huko huko, tutatafuta, tutajenga kiwanda kingine, hata kama ni hapa tunachemsha yale madini yatakuwa yanatoka kulingana na boiling point yake. Copper ni boiling point yake temperature 1000 na jina mia ngapi. Kuna mengine boiling point ni chini ya degree 500. Kwa hiyo kile kitakachokuwa kina boil mapema kinatoka kama liquid.
Kinachofuata dini lingine linatoka kama liquid, labda temperature 800. Linakuja dini lingine lina boil labda temperature 1000. Na gesi ipo. Lakini Watanzania tumechezewa mno. Mfano umeonyeshwa hapa, na niwaombe Wizara ya Nishati na Madini, sifahamu kama wako hapa. Sasa ni marufuku kusafirisha mchanga. Inawezekana matangazo haya yako live. Waziri Muhongo, unisikilize leo. Hakuna kusafirisha mchanga kupeleka nje. Uache ujiulinde pale. Kama ni kusafirisha, tulete hata hapa tujenge kiwanda cha kuchuja. Tutakuwa tunaona kuliko kupeleka nje ya Ulaya huko. Halafu hupo kwenye kiwanda wanakuchujia wao. Yaani sisi tumecheza. Hata Mungu ametubariki tu. Tuna madini mengi mno hayaishi. Yangekuwa yameshaisha. Nchi hii imebarikiwa kila kitu. Kwani kuna mtu alitegemea madini ya kutengenezea tiles yatoke hapa Mkuranga? Ni mita 100 tu yanaletwa hapa. Udongo tunaotumia sisi kulima ndio huo huo unatengeneza tena ceramics. Tumekalia mali, tumekalia utajiri. Na ndio maana nimekuwa nikipinga sana swala la kusaini mkataba wa EPA. Tukisaini mikataba hii ya EPA, viwanda hivi havitakuwepo. Hatutalinda viwanda vyetu. Tutalinda viwanda vyao. Tutalinda ajira zao. Kwa hiyo ni lazima Watanzania tusimame imara. Linawezekana. Tukiamua tukasimama imara kwa pamoja, kwa umoja wetu, Tanzania, nawaambia ndugu zangu, itawezekana kuwa ya viwanda. Kama Pwani kuna viwanda vikubwa vikubwa 83, tukiwa navyo Pwani, tukawa navyo Dar es Salaam, tukawa navyo Dodoma, tukawa navyo Mtwara, tukawa navyo Lindi, tukawa navyo Kigoma, Watanzania wengi watapata ajira na serikali itatengeneza pesa. Pwani sasa hivi kuna kiwanda cha chuma, kuna kiwanda cha matunda, kuna kiwanda cha sabuni. Viwanda hivi vyote vitatengeneza ajira kwa ndugu zangu wa mkoa wa Pwani. Na ndiyo maana ninasisitiza sana swala la amani. Wale wanaojaribu kuharibu amani ya mkoa huu muwafichue kwa nguvu zote. Na kama una ndugu yako anapendaga vya ajabu ajabu vya namna hiyo, mueleze kwamba aache. Watanzania tunataka pwani yenye maendeleo, pwani yenye amani, pwani yenye viwanda, pwani yenye kutengeneza ajira, pwani ya maendeleo kwa wana Mkuranga na pwani yote kwa ujumla. Na ndiyo maana nimekuja hapa ndugu zangu, mimi nimefurahi kwa kupata hii heshima kubwa ya kuja hapa tena kwa mara nyingine. Napenda niwapongeze sana wote walioshiriki katika kuhakikisha kiwanda hiki kimefanikiwa. Lingine ndugu zangu, kwa sababu najua pia kuna wananchi hapa, napenda niwashukuru tena kwa mara nyingine kwa kunichagua kwa kura nyingi na kwa kumchagua Mheshimiwa mbunge na kunichagulia madiwani wa CCM. Ninawashukuru ndugu zangu, hamjakosea. Matokeo haya ya kuwa na viwanda ni matokeo ya kazi mliotutuma. Kwa hiyo napenda niwashukuru sana wananchi wa Mkuranga kwa kura zenu, hazikupotea. Mwanzo ni mgumu, lakini tutafika. Napenda kuwahakikishia kwamba serikali inayoiongoza itaendelea Kufanya kazi na wananchi, hasa wananchi maskini. Na niwaombe ndugu zangu wa Mkuranga, kwa sasa hivi mvua zinanyesha, tuzitumie mvua hizi kwa ajili ya kulima. Hakuna vya bure. Na kama kuna mtu anategemea kwamba kuna vitu vitakuja vya bure, havipo. Na hili mimi lazima niwaeleze ukweli. Na niwaombe wanasiasa wenzangu, hasa wa vyama vingine, wawahamasishe wananchi na wanachama wao kufanya kazi. Wasiwadanganye kwamba wataletewa bure. Hakuna. Wewe mvua inyeshe, majani yameota bure. Jirani pale unamkuta mtu amelima mahindi au amelima nanasi zimekomaa vizuri, amelima maharage yake vizuri, amepanda ndizi vizuri. Wewe shamba lako lina majani tu. Halafu unakaa unasema njaa, serikali ilikwambia itakulimia shamba. Unajua tulizoea maneno ya kuambiwa mazuri mazuri. Hakuna mtu atakaye kufa na njaa. Mimi nawaambia kuna watu watakufa na njaa wasipofanya kazi. Tufike mahali tuambizane ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Ati serikali yangu hakuna mtu atakaye kufa na njaa. Sitaki niseme uongo. Usipofanya kazi utakufa njaa. Tufanye kazi. Lima chochote, panda. Mungu amekupa mvua bure, itumie ile. Kama ni kiazi panda, kama ni muhogo panda, kama ni mchicha lima, kama ni tikiti maji lima. Na bahati nzuri huku ninyi ni wakulima wazuri wa mihogo. Wakati wa futari Dar es Salaam tunakula mihogo ya kutoka huku. Hilo nawapongeza sana. Sasa wasilime wazee tu na wakina mama, hata vijana walime. Badala ya kushinda kwenye vijiwe ni story tu. Kwenda kulima uwachi, lazima ulime. Hakuna vya bure. Serikali yangu mimi haitatoa vya bure. Nazungumza jua linawaka, mnaniangalia, huo ndio ukweli. Kwa hiyo niwaombe sana wanasiasa wote wa chama changu na wa vyama vingine, tusiogope Watanzania kuwaeleza ukweli. Tuhubiri ukweli na ukweli utabaki kuwa ukweli. Unajua saa nyingine sisi wanasiasa tunaogopa sana kuzungumza ukweli. Nitakosa kura. Sinafuu ukose kura, lakini watu wafanye kazi na wasife na njaa. Utakuwa umeokoa maisha yao. Inawezekana maneno haya msiyafurahie sana watani zangu, lakini lazima niwaambie ukweli. Mumenichagua ili niseme ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Na bahati nzuri kwenye nani zetu za Chama cha Mapinduzi tunasema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Wenzetu nafikiri wana nani zao wanasema nitasema kweli, nitasema uongo daima, fitina kwao ni ziendelee. Kwa sababu wanatengeneza fitina fitina. Nchi haiwezi kaendeshwa kwa fitina. Na bahati nzuri nafahamu hapa mlio Chadema wapo, Kafu wapo, CCM wapo, na wasio na chama wapo, Wachina wapo. Tufanye kazi. Waheshimiwa viongozi, najua leo nina ratiba kubwa sana, lakini nimalizie kwa kuwashukuru sana ndugu zangu wa Mkuranga. Niwashukuru tena viongozi wote wa Wizara ya Viwanda, uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya na watendaji. Nishukuru sana ubalozi wa China. Sasa niwaombe, kwa sababu najua kuna mkurugenzi wa halmashauri na waheshimiwa madiwani, hizi fedha zitakazokuwa zinapatikana kutokana na mapato ya kufaidika na uwekezaji wa viwanda katika maeneo yenu, fedha zitumike vizuri. Sisije hizi fedha zinakuja zinakuwa zinapitilizia kwenye mikono ya watu. Hizi fedha zipatikane zikawanufaishe wananchi waliowachagua. Hilo ndio ombi langu kwenu. Lakini nawashukuru sana, nashukuru sana kamati ya ulinzi na usalama, RPC, makamanda wetu, vyombo vyote ambapo mmekuwa mkishirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha amani na utulivu katika maeneo yetu unaendelea kudumu. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, ninawashukuru kwa kupitisha hili swala la kuwa na viwanda katika nchi yetu. Nawashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mwenyekiti, alikuwa mbunge miaka ya nyuma, sasa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu. Sisi wana CCM tutaendelea kutembea kifua mbele na wengine watatembea kifua nyuma, kwa sababu utekelezaji wa haya yanayofanyika ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji, hii ni tamati ya kipindi hiki maalum, na hayo ni yale yaliyozungumzwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati akiweka jiwe la msingi la kiwanda cha kutengeneza vigae kilichopo Mkuranga mkoani Pwani. Kipindi hiki kimeandaliwa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, nami ni Emmanuel Buhohela, kwa niaba ya wenzangu wote walioshirikiana nami, asante na kwaheri.